Naitwa Bishop Dr. Ezra. Nimeandika kitabu hichi hapa, kina ukurasa 112. Kitabu hichi title yake inasema Niache au Niendelee. Ni kitabu changu cha kwanza nilichoandika, lakini baada ya kitabu hiki nimeandika vitabu vingine 11. Vitabu 10, hiki ndio cha 11. Sasa kitabu hichi nataka nikiweke kwenu ili uweze kupata nakala yako kwa njia yote ile. Tunaweza kutumia kwa njia ya mtandao, tunaweza kutumia pia kwa njia ya sanduku la posta, au tunaweza kutumia pia kwa wale ambao wako katika jiji la Dar es Salaam, vinapatikana pia kwenye bookshop mbalimbali. Lakini unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizi ambazo ziko kwenye screen ili upate kitabu hichi. Kitabu hichi ni kitabu changu cha kwanza ambacho niliandika kutokana na swali niache au niendelee. Hili swali ni swali la kukata tamaa ambalo limewafikia watu wengi sana. Unajua kila mtu anapofanya shughuli yoyote ile anategemea kupata faida katika shughuli hiyo. Sasa matokeo yanapokuwa tofauti na matarajio, ndipo swali linaibuka, niache au niendelee. Kwa mfano, nazungumzia kwenye ndoa. Unakuta watu wanapochumbiana, wanapooana, wanakuwa na matarajio ya kupata watoto, matarajio ya kupata maisha mazuri na kadhalika. Lakini hapo matokeo sasa yanapokuwa tofauti na mategemeo, ndipo unakuta mtu anaanza kujiuliza, niache hii ndoa au niendelee? Niache hii kazi au niendelee? Niache hii biashara au niendelee? Yaani imekuwa swali ambalo linagusa karibia vipengele vyote vya maisha ya mwanadamu. Wafanyabiashara wanajikuta katika swali hili, walimu wanajikuta katika swali hili, makameramani wanajikuta katika swali hili, maproducer, unapofanya kazi yako unategemea utapata jambo lolote, utapata faida, lakini faida inapokosekana, yani matokeo yanapokuwa tofauti na mategemeo au matarajio yako, swali linatokea. Sasa katika kitabu hichi ninajaribu kuelezea madarasa mbalimbali ambayo mtu anapitia. Of course, sura ya kwanza ya kitabu hii inazungumzia jinsi ya kupata maisha mazuri, na kuna makwazo ya namna mbalimbali ambayo mtu anaweza kukutana nayo ya kukatisha tamaa, ambayo yanakufikiisha hatua unajiuliza, hivi hii kazi niache au niendelee hivi, nitakuja kufanikiwa sitafanikiwa? Watu wengi wamekata tamaa ya kufanikiwa na wamelegea, wamerudi vijijini, wamelala usingizi kwa sababu wamekata tamaa. Sasa kitabu hichi kinakusaidia kutoka katika kukata tamaa. Katika kitabu hichi ninaelezea njia mbalimbali ambazo mimi nilitumia. Mimi mwenyewe ni muhanga, yani ni victim, ni muhanga wa kukata tamaa. Mimi nimeelezea kwenye kitabu hichi historia ya maisha yangu kidogo, jinsi gani nimelelewa na bibi mzaa mama mzazi. Bibi alikuwa mjane ambaye ni bibi yangu mzaa mama. Huyu bibi ndiye aliyenilea na akafa ningali kijana mdogo. Alikufa ningali kijana mdogo sana. Na huyu bibi alipofariki, nilianza ishi peke yangu nikiwa kijana mdogo sana. Nimejilea mwenyewe, nimejikomaza mwenyewe kwa misaada mbalimbali ya watu tofauti tofauti ambao nilikutana nao katika historia ya maisha yangu. Sasa hayo yote naeleza kwenye kitabu hichi. Nimepitia mateso mengi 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 mengi, yani kuna watu wakiniona jinsi nilivyo leo wanatoa machozi, wanalia, wanamshukuru Mungu kutokana na mapito mbalimbali ambayo nilikutana nao katika historia ya maisha yangu. Nimenusurika kufa, nimenusurika vitu vingi sana. Sasa kuna njia ambazo nilitumia kuondokana na hiyo hali, ndio hizo njia ninazozieleza katika kitabu hichi. Labda mpendo unayenitazama na wewe unafikia tu kujua swali kwenye ndoa yako mambo yaendi, hadi unajiuliza hivi, niendelee kwenye ndoa hii au niache? Umechukua mkopo benki, unafanya biashara, biashara haileti faida, benki inakutishia itakuja kuchukua nyumba yako. Unajiuliza hivi, biashara niache au niendelee?
Wengi wametoka vijijini unakuja hapa mjini kutafuta maisha. Lakini unafika mjini unakuta maisha yaendi. Unajiuliza hivi niendelee kuishi hapa mjini au niache kuishi mjini nirudi kijijini? Sasa kitabu hichi kinakupa muongozo au maelekezo ya kiroho na ya kiuchumi, jinsi gani ya kuondokana na umaskini, jinsi gani ya kuondokana na hali ya kukata tamaa. Hali ya kukata tamaa. Kuna mtu anatazama sasa hivi amekusudia kujinyonga, amekusudia kujiua kwa sababu ya disappointments mbalimbali ambazo zimetokea katika maisha yake. Watu uliowategemea wamekuvunja moyo, wamekukatisha tamaa. Uliotegemea watakusaidia ndo wanaokusaliti. Na unajiuliza hivi na umuhimu gani wa kuishi duniani? Niendelee kuishi au niache kabisa? Usiache, endelea. Kila kazi ambayo mwanadamu anafanya, hiyo kazi ina faida na ina matokeo mazuri. Kikubwa ni kutokata tamaa. Kikubwa ni kusonga mbele. Kikubwa ni kukabiliana, kupambana. Sasa katika kitabu hichi najaribu kueleza njia sita ambazo mimi nilitumia kuondokana na hali ya kukata tamaa. Na hizo njia zilinisaidia mpaka sasa hivi mimi ni askofu. Mpaka sasa hivi mimi ni msomi, mbobevu wa uchumi. Hadi sasa hivi nina shughuli nyingi ninazozifanya hapa chini ya jua. Lakini nikirudisha mkanda miaka 20 iliyopita, miaka 15 iliyopita, sikuwa kama unavyoniona leo. Nilipambana. Kwa hiyo experience yangu najaribu kushare na wewe pia ambaye mambo yamekuwa magumu mazito kiasi kwamba umekata tamaa. Hujui utafanya nini, hujui utapita njia gani, hujui utatokea wapi, yani kila kitu ni kama giza mbele yako. Kitabu hichi kitainua tena imani yako, kitainua moyo wako, kitainua tena psychology yako ili ukae vizuri na ufanikiwe. Kwa vitabu hivi vinapatikana kwa shilingi 10,000 ya Tanzania. Kwa wale ambao wako nchi za nje kinapatikana kwa $10. Sababu tunasafirisha pia. Tunaweza kusafirishia kwa njia ya posta na ikakufikia. Kwa wale ambao hawahitaji kusafirishwa kwa njia ya posta, tunaweza kutumia kwa njia ya soft copy. Tunatuma soft copy kwa njia ya email ama kwa njia ya WhatsApp, alafu una print out na unaweza kujisomea. Kitakusaidia sana. Mungu akubariki sana. Asante.